Nikasema niendelee kuwagonga mpaka nyumbani. Kumbe hakuna hata watu. Ila nawaona watu, lakini ni watu wa aina yake. Baadaye nikagumbua majini. Nyumbani nilikuwa nakaa Kunduchi Bichi mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikapiga honi, mlinzi afungue geti, afungui, nikagonga geti pa! Piga geti likadondoka chini la chuma. Naingia nyumbani hata gari haijasimama vizuri, nimeshashuka gari inaendelea. Naingia ndani nimesweat. Grace ananiambia nini? Niambia niwekee mkono. Sijalala kama siku 4, nilikuwa naomba siku 4 mchana usiku. Naambia usiponiwekea mkono wataniua, watanimalizia. Kina nani? Weka mkono mama. Anaweka raba sheke. Kumbuka hiyo ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Grace akaniombea, nikapata angalau usingizi wa dakika 5. Nikaamka. Imefika saa 3, ibada ya Jumapili inaanza. Na mimi ndio natakiwa kuhubiri na nimekimbia uwanja wa mapambano. Nikampigia simu Pastor Max. Pastor Max, uko wapi? Niko kanisani. Kati ya wale walikuwa wamelala. Nikamuuliza fulani alikuwa anatoa moto. Fulani yupo kanisani yumo? Asema yupo. Na fulani yupo? Asema yupo. Na fulani yupo? Yupo. Kama watu 9 hivi. Wapo kanisani, wapo kwenye ibada imeanza na wapo. Sasa sijamwambia mtu nini kinaendelea, nikamwambia watoe kanisani. Tafuta kibanda fulani wafungie kwenye kibanda hicho. Ni watu wazima. Ananiuliza kwa nini baba? Namwambia fungia watu wewe. Siniulize maswali mengi. Akawachukua wale akawaingiza kwenye kibanda kwamba mkute mnaomba. Kwa nini sisi tulikuwa ndio mkute mnaomba? Akaniambia nimewafungia ndani. Mimi si nikaja sasa. Na mimi sitaki kuchoka. Na mimi nataka yani ni afadhali nife.